Jina naitwa Ali Bushiri. Ni dereva na ni mwakilishi kwenye maongezi. Kiujumla si tumediscuss kama madereva, kwa sababu wewe ni mwakilishi wetu, mkuu wa mkoa, unawakilisha serikali ya Tanzania, na kama ulivyosema kwamba ni lazima ukae na viongozi wa Zambia ili mjadiliane hili swala. Kwa mujibu wa madereva wote ambao tumekaa pale, tumeafikiana basi sitaendelea kusubiri hiyo tarehe 17 utakapokuwa mmeafikiana utatupa majibu na sisi tutaendelea na kazi.
Tunakuomba mkuu wa mkoa, wote tumejadiliana, sio mimi peke yangu. Tumesema tarehe hiyo, tarehe 17 ndio tutakapopiga start gia, tunaondoka. Utupe mrejesho mzuri. Kwa sasa hivi sio hapa wote hapa wamekaa, hatutakubali kuondoka. Utupe mrejesho mkuu wa mkoa, tuko chini yako. Tusaidie, si watoto wako, tunaumia. Tunateseka Zambia kule, wanatutesa sana watu, sio wana nini sijui mnashindwa kuelewa. Wale wa Zambia sisi, naongea na hasira na wa Zambia. Na hasira sana mkuu wa mkoa. Wale watu hawatupendi si wa Tanzania. Kuna njia hapa ya Sumbawanga hii hapa. Mizigo mingi inapita hii bandari hapa boda ni ya Kongo. Sisi tumetoka Kongo. Gari zao zinaweza kwenda pa Zambia hata gari ya 100 kwa siku hazifiki, lakini zaidi ya gari 1000 zinaenda Kongo. Tunakuomba ongea na serikali yetu ya Mama Samia, serikali sikivu, mama yetu, aongee na Tshisekedi, tufungulie njia hii hapa. Tukitoka kule juu tunapita tunaenda zetu. Lakini huku ni shida mzee, ni shida, huku ni shida. Usioni watu wako hapo wana maumivu makali, wananyang'anywa hela, pesa, wananyang'anywa, yani kila kitu ni shida Zambia baba. Tunakulilia wewe, nini ni shida? Ndio tunasema hatutaondoka hapa sisi mpaka tarehe 17 utupe mrejesho.
Jina naitwa Khatibu Salum. Mara nyingi tunakosa kwa kusemea, kwa sababu ukitaka kusema kama hivi utatishwa. Lakini haki, kila madereva wanajua haki yao. Na tunajua haki zetu kwa sababu tunaenda nchi tofauti. Mwaka juzi ulitokea mgomo Kongo, pale Kasumbalesa. Waliuawa wa Zambia wawili upande wa Kongo. Serikali ya Zambia ilizuia magari kuvuka kwenda Kongo. Ikasema mpaka mwafaka upatikane. Alikuja yule mkuu wa mkoa wa Kasumbalesa upande wa Kongo, wa Zambia walimkataa. Walitaka tunamtaka mwenyewe. Alikuja waziri na mkuu wa polisi wa Lubumbashi. Alipofika pale wakakaa ndani. Walivyomaliza mazungumzo yao wakatoa nje mrejesho kwa madereva. Bwana, tumekubaliana kuanzia sasa barabara itasafishwa. Dereva yote atakayepata matatizo atatoa taarifa kwetu na sisi tutafanyia kazi. Na sisi tunakuomba wewe kama ni serikali ya Tanzania, na sisi wa madereva ndio watoto zako. Tunakwenda Zambia, kilio cha Zambia nafikiri unakisikia, na kama ukisikii basi ukisikia sasa. Tunaomba ukae na au mabosi wa Zambia, viongozi wa Zambia, ukae nao uambie wanangu mimi wamekataa kuja kwenu kwa sababu 1, 2, 3. Mkishapata mrejesho wewe ndio uturejeshe sisi. Bana, huku wa Zambia wamesema watafanyeni 1, 2, 3. Kwa hiyo nendeni. Kwa idhini yako tutaruhusiwa sisi, tutaenda sisi za safari. Kwa sababu utakuwa umeshakaa nao, mmeshakubaliana.
Wao wanatutegemea, wao Zambia wanatuhitaji, na sisi tunawahitaji wa Zambia ili tufike soko la Kongo. Lakini hatukubaliani na manyanyaso mnayofanyika. Hasa kwenye manyanyaso, rais ameshatuhakikishia usalama. Kwa hiyo hoja ya manyanyaso tayari kaibeba rais mwenyewe. Sisi tuzungumze nini tena? Kwenye swala hili la masaa 24 tunazungumza. Ingawa nyinyi mmezungumza majibu mshapitwa, hatuwezi kufunga mjadala. Ndio maana sisi tumepanga tarehe 17. 17 sio wakuu wa mikoa. 17 ngazi ya makatibu wakuu. Mimi mkuu wa mkoa tutaitisha kingine cha ujirani mwema, kwa sababu ukitumia ile njia ya kidiplomasia mazungumzo yanaweza kuchukua hata miezi miwili haijaisha, kwa sababu mazungumzo ya nchi na nchi yanaanza ngazi ya makatibu wakuu, ndo kama hiyo tarehe 17 ije ngazi ya mawaziri, alafu ndo ngazi zingine. Leo ndio maana tukasema sisi tutaambia wenzetu tufanye kikao cha ujirani mwema cha mkoa wa Songwe na mkoa wa Nakonde ili kujadili jambo hili. Hili jambo hili la madereva, hii migogoro mingine midogo midogo, hatuwezi kusubiri vikao kubwa, ingawa na kule ajenda inakwenda. Tunaenda kwenye mazungumzo. Majibu gani yatakuja, suluhu gani itakuja, wewe na mimi hatuijui, inategemea maamuzi ya kikao. Mwisho, sio kwa umuhimu, tumewaomba kwamba mrudi makazini, na nyinyi mmesema hamko tayari kurudi makazini, wala hakuna atakayewalazimisha, ila tunawaomba Wale watoendelea na safari waache waendelee na safari, asije kutokea mtu akawagusa. Ila ombi langu, wale waliokuwa tayari kupita kuendelea na shughuli wasibuguziwe. Pili, TRA muendelee na taratibu zenu kama kawaida, asije kutokea mmiliki wowote wa gari akasema sijui kulitokea na mgomo nisamehewe penalty, nisamehe. Sawa? Yaani isije kutokea mmiliki yoyote hata apewe kimemo ambaye mkuu wa mkoa amesema kwamba taratibu zifuatwe, si ndio? Taratibu zifuatwe kama kawaida. Amekaa mwezi, amekaa miezi miwili, wala msiwabuguzi, kwa sababu kama serikali tumeshasema sisi malengo yetu, mipango yetu, jambo letu tunavyoshughulikia tushazoea pa kutosha. Kwa hiyo zaidi hapa kila mtu tumpe uhuru, tumpe nafasi afanye anavyohitaji. Haizuii sisi kuendelea na mipango yetu mingine, kuongea na wenzetu wa Zambia kwa ajili ya masuala yetu. Hilo tutaendelea nalo mpaka mwisho. Baada hapo nawatakia kila la heri, asanteni sana.